Karibuni tena ndugu wapenzi watazamaji wa videos za channel hii. Bila kupoteza muda, leo nataka nikakufundishe jinsi ya kuondoa kitu chochote kwenye picha. Unaweza ukawa umepiga picha alafu kikawa kimetokea kitu, yani kimetokea kwenye picha alafu hutaki kiwepo, so ukawa unataka kukiremove lakini ukawa unashindwa. Kitu hicho kinaweza kikawa kimeharibu picha. Leo ninayo picha hii hapa moja. Nataka nikakuonyesha njia rahisi za ku remove, na kama unavyoona kuna watu wa tatu hapa. Maybe let's say nataka nimtoe huyu mwanamke hapa. So ni njia rahisi, njoo kwenye polygon lasso tool ambayo ni hii hapa, alafu zungusha umkate huyu mtu. Baada ya kumkata, nenda kwenye edit, fill. Hakikisha hapa kuna pameandikwa content aware, alafu color adaptation ipo imewekewa tick, then uta press okay. Baada ya kupress okay, utaona mtu amepotea na kitu ulichokuwa unataka kukifanya kimefanikiwa. So hiyo ni njia rahisi. So na kama unataka kumtoa na mtu mwingine pia unaweza ukamtoa. Na kwa mtu ambaye anatembea hivi unatakiwa umkate mpaka na hapa kwenye miguu. So kwa kumkata utabonyeza alt kwenye keyboard, then uta place, utaanza kumkata. Baada ya hapo tena utaenda kwenye file, nope, utaenda kwenye edit, fill. Hakikisha kama nilivyokuambia content aware na color adaptation ziko on, then uta press okay. Utaona vitu vyote vimepotea. Then hiyo ndo njia rahisi ya kuondoa kitu ambacho ukitaki kwenye picha. Let's say, ngoja nikuoneshe njia nyingine. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza. Njia nyingine, kwa mfano tuna hao watu hapa, ngoja niwarudishe. Then maybe nataka nimtoe huyu mtu pamoja na huyu mtoto. Utatumia hii inaitwa patch tool. Patch tool utaibonyeza, then patch tool inaenda kutukatia, unakata huyu mtu. Baada ya kumkata, then hatuendi kwenye huku juu tulipokuwa tunaenda kwenye edit. Huyu mtu tutamsogeza, utamshika alafu utamsogeza. Unaona hapo unatakiwa umsogeze vizuri, kwa sababu ukikosea haendi vizuri. So utamsogeza vizuri apotee kabisa. Moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kutoa kitu ambacho ukitaki kwenye picha yako. So hiyo ni njia rahisi kwa wale beginners ambao ndo wanaanza kujifunza Photoshop. Lakini kwa video nyingine ambayo ni complexity nitakuja kuileta hapa ili ujifunze jinsi ya ku remove kitu ambacho ukitaki. Okay? Kama bado hujasubscribe na kukumbusha tu, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video, alafu bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa pindi nitakapokuwa nimeupload video mpya. Asanteni sana.